Na mazungumzo kuntu ndani ya Radio Zaidi ya Radio. Naitwa Solomon Zuli.
Ni Temen Mandrio kipenda Jibaba.
Na tayari mgeni wetu ameshafika ndani ya studio zetu. Kama tulivyokueleza ni kwamba tutakuwa naye Mheshimiwa Martha Karua, party leader wa People's Liberation Party. Tutakuwa tunazungumza yote hayo kutoka kwa kurebrand kutoka kwa NARC Kenya mpaka kwa People's Liberation Party. Tutaanzia hapo kwanza, lakini tumkaribishe Mheshimiwa Martha Karua. Karibu sana Mheshimiwa Martha Karua ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asanti sana na salamu kwa wasikilizaji wote.
Naam. Karibu sana. So tutaanza hapa kwa kurebrand chama kwanza, kutoka kwa NARC Kenya mpaka kwa People's Liberation Party. Kwa nini?
Hata mtoto akiwa mkubwa unapeleka kanisa, unabatiza.
Ehe.
Ndio.
Sasa hii ni ubatizo.
Okay.
Sasa NARC Kenya imekuwa People's Liberation Party. Yeah.
Na tofauti ya NARC Kenya na People's Liberation Party ni nini exactly? Nini kipi ambacho kinasimama kwa au People's Liberation Party inasimamia nini exactly?
Chukua kama vile unaweza rebesha nyumba yako na hata ukitaka kupanua upanue ndivyo ifit vile familia iko kwa hiyo wakati, ndivyo tumefanya.
Ndio.
Okay.
NARC Kenya Party imepata a new coat of paint. We've gone purple, lilac and white.
Okay. Yes.
All right.
We've also changed tumebadilisha jina na tumejitayarisha kufit mwamko mpya,
Ndio.
Yes.
mwamko wa kutafuta demokrasia.
Ndio.
Hapo awali tulikuwa tunasema one Kenya, one nation, one people.
Yes. Yes.
Sasa slogan yetu ni unite, liberate.
Yes.
Yani tuungane, tujikomboe.
Tuunganishe, tukomboe.
Yeah.
Okay.
Na ukiangalia vile maisha iko leo, ni kweli tunahitaji kuwa pamoja, to unite na kujikomboa.
Naam.
Kujikomboa kwa minyororo ya kukosa economic empowerment, mambo ya kisiasa, political liberation, na pia socio-cultural.
Yes.
Tumekaliwa chapati kwa kila upande.
Na serikali ya Kenya Kwanza.
Sasa na hiyo serikali ya KK na katiba yetu
Yes.
Ndio.
inasema tuachiliwe kwa kila area.
Okay.
Kama ni economic empowerment, pesa yetu itumike kufanya huduma kwa Wakenya.
Okay.
Tunahitaji tuwe na universal healthcare. Kila mtu apate matibabu. Tunatakiwa watoto wetu wote wawe shule. Haijalishi mzazi ako na pesa hana pesa. Tunahitaji kila Mkenya asilale njaa.
Yeah.
Na kama hana uwezo ashikiliwe na serikali, social support.
Okay.
Mambo mingi, lakini tunatakiwa pia tuwe tunajieleza kisiasa bila kuchapwa na serikali.
Yeah. Naam, na nafikiri yes, na nafikiri hayo tutayazungumza kwa kina katika mahojiano haya.
Hiyo mambo yote. Yeah. Yeah.
Lakini tubaki bado katika chama cha People's Liberation Party, the choice of colors. Kuna any motivation behind zile colors?
Hope, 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 hope.
Hope, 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 hope.
Purple is hope.
Yeah.
Kwa hivyo matumaini, matumaini, matumaini.
Matumaini hapo.
Matumaini, yeah.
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 In the last general election, Raila Odinga alikuwa amekuchagua kama running mate wake. Kama Wakenya wangesema alikuwa kina wakati huo.
Alikuwa kinara wangu wakati huo.
Ndio.
Sio leo.
Wakati uliopita.
Wakati uliopita na wakati huo na kama mngechaguliwa, definitely Martha Karua angekuwa the current deputy president kama
Ndio.
Tulichaguliwa lakini hatukuchukua.
Oh.
Na haikuwa.
Kwa hivyo kuchaguliwa mlichaguliwa.
Tulichaguliwa, mimi na imani na najua kweli tulichaguliwa. Yeah.
So kuna mambo yalifanyika mahali.
Obvious, na inaendelea ikilipuka kidogo kidogo, hata koti ikathibitisha ya kwamba tulikuwa majority.
Okay. Yeah.
Jambo nilikuwa ninasema, ukikumbuka pale KICC nilisema we have the majority.
Ndio.
Yes.
Yeah, lakini watu walikuwa wanaogopa. Hata nyinyi watu wa media na mlikuwa mnajua sisi ndio majority.
Yes.
Hakuna mtu alikuwa anadhubutu kusema.
But you said it tukiwa pale KICC, I remember.
We were. We were, na tumeendelea kusema na sio majority kwa bunge peke yake.
Yes. Yes.
Hata counties.
Hata wakitunyima hiyo wakati Mombasa na Kakamega hazikuwa zimechaguana, bado tulikuwa majority. Na zikachaguana, tukachukua, tukaendelea kuwa super majority hapo, lakini haiwezekani mshinde kwa county, mshinde kwa numbers na mshinde kwa kura. Hiyo mahesabu ya mwenda zake
Haiingiliani.
Yeah, so okay.
na watu yake.
So mulichaguliwa, nafikiri tutaenda na ni kauli yako Mheshimiwa Martha Karua, lakini hamkupata nafasi ya kukalia ofisi.
Ndio. Ndio.
Kama mungepata hii nafasi ya kukaa kwa ofisi, kuna vitu ambavyo mungefanya differently than what Dr.
Tofauti.
William Ruto and
Definitely.
Yes.
Hata ukiangalia manifesto yetu ilikuwa tofauti. Nimeanza na kusema tungekuwa na universal healthcare, cradle to grave. Tungekuwa na elimu bila malipo. Malipo ni kodi yako. Serikali inalipa hiyo ingine.
All right.
Ingekuwa from ECD ndivyo tulikuwa tumepromise to university. Na wale wanashangaa wanauliza pesa itoke wapi? Elewa ya kwamba budget ikiwa ni trilioni 3, trilioni 1 inatumika vibaya. Inapotea kwa mifuko, inatajirisha wachache.
Ndio.
Ndiyo inavaa saa ya mamilioni, viatu vya mamilioni, gari za kuonyesha watu vile uko na magari mengi na hivi hivi. Hiyo yote inapotea. Na hiyo inaweza tosha hiyo mambo yote. Tungechunga pesa na kuendelea na mipango ya kuhudumia Wakenya.
Lakini serikali ilipoingia, serikali hii iliyopo sasa, wanasema kwamba walipoingia walipata kwamba pesa zilikuwa zipo.
Hakukuwa na pesa, that is what they are saying.
Hakuna serikali inakuta pesa.
Ndio.
Yeah.
Mkenya aelewe, pesa inaingia na inatumika vile inaingia.
Ndio. All right.
Na kwa hivyo hakuna serikali ati inakuta pesa zimejaa.
Ndio.
Lakini siku ile wanaingia watu wakiendelea kulipa kodi. Kwa hivyo ni vile utazikusanya na kuhudumia Wakenya. Tulipoingia serikali ya Kibaki,
No.
Ndio.
ya NAC, NARC, tuliingia hakukuwa na pesa na mnaelewa.
All right.
Hatukukaa kulia hakuna pesa.
Ndio.
Yes.
Wakenya waliitwa na wakalipa kodi. Na mkaona hiyo kodi inaenda wapi?
Yeah.
Yeah.
Ikajenga mabarabara, shule, ndo hapo tulikuwa na free primary
Si ndio?
Na uchumi uliimarika wakati huo.
education na uchumi
Na
Ndio.
uliimarika ya
hiyo serikali haikutesa watu kwa kuongezea kodi mpaka ile mahali unanyimwa hata ile unahitaji kutunza familia yako au kujitunza wewe mwenyewe.
Yes.
Kwa hivyo sio mambo ya kuwekelea wananchi mzigo ambayo hawawezi. Kodi lazima iwe kwa ile sehemu au nafasi ile watu wataweza kuendeleza maisha yao wakilipa kodi.
Yeah.
Lakini sio kufanya karibu wakwame, karibu wakose hata chakula wakilipa kodi. Na hiyo kodi hauoni inatumika kwa nini?
Yeah.
Yeah.
Now, by the way, main man Rio, Martha Karua has a book. It's out, Against the Tide. Tutakuwa tunaizungumza
It is.
Yeah.
kuhusiana na hicho kitabu, but nilikuwa najaribu kupitia pitia baadhi ya maswala yaliyopo kwenye kitabu. Apparently, Mheshimiwa Martha Karua was a good dancer then.
Are you saying then?
Yeah. Till now.
Weka mziki hapa tuone kama unaweza kunishinda.
Nikuwekee mziki hapa.
Good dancer for life.
Good dancer for life.
Bado una dance, Mheshimiwa Martha Karua?
Weka mziki wewe, wacha kusema.
So tutagusia gusia baadhi ya maswala yaliyopo kwenye hicho kitabu Against the Tide na kwa nini ukaamua ni Against the Tide.
Yeah.
Lakini kwa yale na being in government, Bi Martha Karua, umekuwa ukizungumzia kwa muda mrefu about corruption, corruption, corruption.
Yeah.
You've been there, umekuwa kwa serikali kwa muda mrefu sana. No single
Sio mrefu sana, nilikuwa kwa miaka 6.5.
miaka 6.5. That's a long time.
That's a long time.
6.5 years.
In a very powerful position.
Una ujuzi mwingi hapo.
Na nikafanya kazi.
In a very, very powerful. Na ukafanya kazi na hii miaka yote 6, no single case of corruption.
Ndio.
Now you've been speaking about corruption, against corruption, corruption, corruption. Ulimanage vipi kwanza? Maanake tunajua wengi wakiingia, kama ulivyosema, katika hii budget ya 3 trillion, 1 trillion inaenda kutumika kwa mambo yasiyofaa. Definitely inaingia kwa mifuko ya watu through corruption. You managed hii miaka yote, no single case of corruption. How, Mheshimiwa Martha Karua?
No scandal whatsoever.
Yeah.
Ya kwanza tujue, sio kila mtu ni corrupt, hata kwa kijiji yako.
Ndio.
Kwa hivyo mimi niko na wale ambao hawakubali tamaa iwe ndio inawaongoza.
Sio kusema ati niko na pesa ya kutosha. Sio kusema nimetosheka na yale mambo ningejifanyia. Lakini natosheka na ile kidogo ambayo ni yangu. Naitumia kwa mambo yangu. Ya mwenyewe kama ni kuchunga, uchunge kwa roho moja. Na ya wananchi kama tunataka maendeleo. Na mimi ni baina ya hao wananchi. Tukiharibu hospitali, kesho uwe na ajali karibu na mahali fulani ambapo hakuna hospitali za kifahari, we utakufa kama Mkenya mwingine.
Very true.
Kwa hivyo ukitenda wema unajitendea wewe mwenyewe. Ukitenda vibaya wajitendea. Kwa hivyo mimi haja yangu ni kufanyia Mkenya mwenzangu kazi vyema, nikijua najifanyia pia mimi.
Mwananchi. Yeah.
Nafanyia wajukuu wangu. Tujenge hii nchi. Kila wakati watu wanataka kwenda ng'ambo.
Yeah.
Hiyo ng'ambo si malaika wanaishi, ni binadamu kama sisi.
Tunaenda kufanya benchmarking, Mheshimiwa Martha Karua.
Si malaika wanaishi, ni binadamu kama sisi.
Yeah.
Waliamua wakakaa chini wakatengeneza nchi zao.
Ndio.
Eh? Juzi juzi the last century Ulaya walikuwa wanakufa kwa maradhi, kwa uchafu, kwa ukosefu wa chakula, kwa njaa. Sasa wamejipanga. Tujipange pia. Nchi yetu ni nzuri hata kushinda huko.
Okay.
Tujipange tu kidogo, muone vile tutainuka. Wakati wa serikali ya Kibaki ya kwanza, Kenya iliinuka sehemu kubwa sana.
Yeah.
Hata wakati wa Grand Coalition ambayo ilikuwa na grand corruption, tuliinuka bado.
Yes.
Kwa hivyo ni Kenya nchi iko na nguvu nyingi sana za kiuchumi. Na wananchi wanafanya kazi kwa bidii.
Pesa iko. Yes.
Hizo bidii za wananchi tusipoteze kwa corruption. Tujipange. Wale watakuwa corrupt walale jela. Na ndivyo kesho kila mtu aogope kugusa mali ya umma.
All right.
Yeah.
Tukiangalia over the weekend, Bi Martha Karua, uliona kwamba uwanja wa JKIA kidogo kulikuwa na hitilafu pale, kulikuwa na moto ambao ukiangalia ile ndo entry ambayo inaingiza
Moto. Nilishangaa.
majirani na watu tofauti tofauti. Hilo jambo ambalo limeshtua watu wengi, lakini ukiangalia kwa gazeti la The Standard pale, Kenya's Bold newspaper, utapata kuangalia kuna story pale inasema kwamba through JKIA, hapo hapo ndani ya JKIA there is vanishing of billions.
Yeah. They had allocated for the 12 years 100 billion Kenya shillings and nothing tangible imefanyika.
Kuna hela inapotea. Billion. Imagine. Nothing. Inasemekana kwamba dari linavuja pale.
Hiyo imekuwa cash cow.
Yeah.
Ndio.
Ukiangalia hata appointments zinawekwa zikiangalia ile pesa.
Okay.
JKIA wamejaribu ku refurbish, kufanya mambo mengi kwa miaka kadhaa na serikali kadhaa.
Alright. Ndio.
Hatujafaulu.
Ndio.
Hata ile wakati wa Kibaki refurbishment ilifanywa, ilifanywa na pesa ikakuliwa sana.
Ndio.
Hiyo airport inafaa iwe inakaa kama ya Ethiopia, kama mahali ingine,
Yes.
Ndio.
sababu Ethiopia walifanya yao na wakafanya.
Hapa hapa tu Ethiopia.
Hapa tukafanya vibaya kabisa.
Yeah.
Wewe Mkenya unasimamia mali ya Wakenya wenzako. Shame on you kama kazi yako ni kwenda kuharibu mali yetu. Tutengeneze na tujenge Kenya. Ukijua ni nyumba yako unajenga.
Yeah.
Kenya is our larger house. Kama familia inaitwa Wakenya.
Yes.
Sasa ukiharibu nyumba yetu, niulize kama mwenda zake Leonard Mambo, hiyo ni ungwana
Si
Si
au ni
ungwana.
ungwana.
ushenzi?
Yeah. Ndio maana tulikuwa tumesema Bi Martha Karua tunataka kumpatia Adani atufanyie hii kazi.
Eh?
Atufanyie, labda angefanya kazi bora mama.
Sasa upatie mtu Adani mwenyewe ako na kasfa za corruption nyingi sana. Akija hapa washikane na wenzake wale wanapenda corruption, itajengwa substandard.
Yeah.
Na kama atajenga nzuri, basi kila pesa hela itakuwa inaenda kwa mfuko yake. Watafukuza wale wanafanya kazi airport, watafukuza wa cargo handling.
Ndio.
Kila mambo itakuwa ni ya watu kadhaa.
Yeah.
Wale wanauza mambo nje kama maua, kama vitu ya horticulture, watakuwa wanalipa kali sana. Wewe unataka kwenda hata nchi jirani kama Uganda, tutakuwa tunalipa tolls pale, tutaumia zote.
Ndio.
Tusitamani Adani.
Yeah.
Iko Wakenya ambao hawana ufisadi. Wapewe kazi wafanye, na hata Kenya Airports Authority as a body ilikuwa imeuliza hiyo kazi. Na wale wanasimamia sheria, wanasimamia mambo, tuwe good watchdogs.
Ndivyo mtu akigusa alale ndani. Tupewe tujifanyie na tusimamie. Mi nakumbuka wakati nilikuwa waziri wa maji, nilikuta ya kwamba World Bank options study ilikuwa imesema tupatie maji ya Nairobi kampuni moja ya France ilikuwa inaitwa Vivendi. Wawe ndio wanasambaza maji Nairobi. Ati sababu tuko na corruption. Sasa nikauliza, kama hatuwezi pambana na corruption, basi siwalete French mayor na French minister, hata mimi nikose kazi. Na sababu siwezi kupeana kazi yangu kwa mtu ambayo si Mkenya.
Wasimamie swa. Ndio.
Tukasema hii ndio kazi nimechaguliwa nifanye, to fight corruption. Tukafanya reforms sisi wa Kenya, mainjinia wetu, tukafanya, tukaunda hizo water companies, tukasupervise na tukaboresha maji. Hata ingawa sasa ufisadi umerudi na mambo ya maji, bei, gharama inaenda juu, sababu corruption inaleta gharama ya juu.
Inaenda kila siku ya inapanda.
Lakini ile corruption iko Kenya ni chafu, na sisi ndio tutafagia hiyo chafu na kutupa nje kama Wakenya.
Dakika 31 baada ya mwendo wa saa 2 ndani ya studio, tuko naye party leader wa People's Liberation Party, Mheshimiwa Martha Karua. She's been there, she's done that, lakini anasema bado kuna kazi kubwa ambayo inafanyika. Speaking about Uganda, Mheshimiwa Martha, umerudi lini by the way kutoka Uganda?
Naenda narudi sana.
Uko katika korido za mahakamani.
Last week nilienda Tuesday night na nikarudi Wednesday evening.
Kule Kile ambacho kinamkabili Dr. Kizza Besigye, Uganda's opposition leader, kutaendaje Bi Martha Karua? Maanake umekuwa huko, part of the legal.
Sheria ndio itatawala mwishowe. Binadamu akiwa na madaraka ya juu anajaribu kukalia sheria na kusema hatafuata, lakini mwishowe, kumbuka tulianza kwa court martial, general court martial.
Ndio. Yes.
Civilian anapelekwa kwa court martial, ndivyo wasitumie mikakati ya uwazi.
You destroyed the judge ile siku.
Lakini tumepambana na koti ya Uganda, Supreme Court, ikafanya ruling ya hali ya juu sana na ikaondoa hizo court martial, hata ingawa hawajamwachilia Besigye na mwenzake Lutale.
They are charging him for treason.
Na wamechajiwa na treason kwa koti.
Ndio.
Sasa it's a court of law.
Yeah, civilian court.
Yeah, civilian court. Bado Generali CDF wa Uganda Muhoozi, ambaye ni mwanaye Museveni, bado anasema atawahang.
Ndio.
Anaendelea kusema kama yeye ndiyo sheria, lakini mwishowe unaweza kujigamba sababu ya madaraka.
Ndio.
Mwishowe sheria na wananchi, matakwa ya wananchi ndio ita prevail. Yeah.
Na kumekuwa na kwa sababu Dr. Kizza Besigye alikuwa abducted hapa hapa nchini Kenya wakati wa book
Hapa Kenya.
Akiwa.
launch, wakati ambapo Bi Martha Karua ulikuwa na launch kitabu chako, hapo ndo akakuja kuwa abducted.
Ndio.
Tumeona pia yule mwingine activist wa taifa la Tanzania, Maria, she was
Maria.
Ndio.
also abducted in Kenya.
Yeah, in Nairobi.
Kumekuwa na other cases ya vijana wa hapa nchini, abductions, abductions, abductions.
Abductions, Tangu Ruto aingie kwa njia zote zake zile aliingia nazo, ni kama shetani pia akaingia Kenya, sababu abductions zilianza.
Yes.
Hata sijui kama Biblia ilikuwa chini au bado anaendelea kuapa. Abductions zilianza huo wakati. Sa nationals wa Ethiopia, Waturuki, wa Uganda, watu ya Uganda wamekuwa abducted wengi sana kutoka Kenya.
Ndio.
Oh.
Ukumbuke wale 36 wa July 2020, 2024 kule Kisumu. Ukumbuke Besigye, ukumbuke Waturuki, ukumbuke watu wa
Tanzania,
Tanzania pia.
Not Tanzania but Ethiopia.
Ethiopia, yeah.
Alafu Besigye, alafu Maria, mara abductions galore na Wakenya wanaabductiwa, wanakuwa tortured kama akina Bob Njagi na Longton Brothers.
No.
Wengine wengi hatujui na hatujui kama walirudi au walipotea kabisa, sababu iko watu wanaabductiwa wanarudi kuonekana mili. Wengine wale hawana watu wa watetea, hatujui. Kenya National Commission on Human Rights inasema bado iko watu 81 who are
Human Rights, yes.
Bado.
missing. Hao ni wale wanajulikana. Sasa tunataka kuuliza, Daktari Ruto?
Ndio.
Na angalia hiyo udaktari isiwe ni ya abduction, iwe tunataka kumuuliza na KK regime, how many people do you want to disappear in Kenya? Na hatujasahau alikuwa amesema mambo ni matatu, na moja ya hiyo matatu ilikuwa ni kusafirisha watu mbinguni. Wangapi utasafirisha mbinguni?
Kufikia sasa Bi Martha Karua, kufikia sasa nina imani ya kwamba umezunguka mataifa mengi na kufikia sasa kwa yale ambayo yanayofanyika hapa Kenya hayapendezi.
Watoto wa watu.
Hayapendezi.
Hayapendezi kama.
Hivi katika mataifa mengine, je, yanatuona vipi? Na je, moja yapo ndo yaliyochangia kwa Bwana Raila Amolo Odinga pia kukosa kile kiti kwa ule muonekano ambao unaonekana kwa taifa hili la Kenya na mambo yanayofanyika humu ndani?
Wanatuona kama taifa jambazi, rogue state.
Wow.
Na hii regime ya William Ruto mi naisema ni rogue regime, sababu sio wa Kenya rogue, rogue state because it's led, sababu inaongozwa kijambazi.
It's the Kenyans who elected this Kenya Kwanza.
Ndio. Makosa, binadamu anaweza fanya makosa. Wakenya, hii ni makosa yetu kijumla. Mimi binafsi sikumchagua, lakini kijumla ni makosa yetu.
Ndio.
Unaweza fanya kosa, ubaya ni kurudia kosa. Na kurudia kosa sio tu kumchagua William Ruto na watu yake, ni kuchagua mtu yeyote anaweza angamiza nchi yetu. Kama wewe unaajili mtu kuwa dereva kwako, ukiwa na bodaboda au uwe na gari, hata iwe ni ya second hand, usikie huyo mtu ameangusha gari mbili tatu au bodaboda mbili tatu, utamwambia apotee kabisa, usimuone mbele yako akikuomba kazi.
No.
Lakini kazi ya nchi, na nchi ni kubwa kushinda mambo yako. Wewe unachukua dereva ameangusha kila kitu, umesikia mtu ako kwa kila corruption scandal, unampatia kazi. Mimi nasema tukichagua kutoka MCA mpaka pale juu president, tuchunge sana. Angalia historia ya kila mtu, hata mtu ambayo hajapata kazi wakati mwingine, ambaye hajakuwa kwa nyadhifa, anajulikana kwa kijiji yake. Kama ni mtu roho yake inapenda watu, kama ni mtu mwaminifu. Hiyo ndio tu tunataka tujiangalie na tuchaguane tukijua wale tunachagua ni watu waaminifu, wanaweza chunga mali yetu, sababu Kenya ni mali yetu.
Okay. Mheshimiwa Martha Karua, umegusia katika maongezi yako, nimekusikia sana ukiongelea mambo ya universal health coverage. Uko passionate sana na maswala ya afya, manake a sick nation definitely hakuna kitu kitaendelea. Kuanzia leo wale ambao wanafanya kazi kwa private hospitals na mission hospitals wamesema ya kwamba tunasitisha kutoa huduma za SHA. Kwanza ni kwa sababu kupitia kwa mpango wa NHIF, bima ya NHIF, wanadai 30 billion Kenya shillings ambazo anasema kwamba hazijalipwa hadi kufikia sasa. But generally kumekuwa na mtafaruku ya kwamba Wakenya wengi wanaenda kutafuta huduma kupitia kwa mpango wa SHA lakini hawapati hizo huduma. Na hii ni mojawapo ya ule mpango ambao Dr. William Ruto anasema ilikuwa inasaidia, tuna expand health coverage ya kwamba kila mtu ataweza kupata huduma za afya. Ilivyo ni kwamba kuna
Wameangamiza access.
Alright.
Wakenya hawapati access tena. Angetuambia kwa uwazi ya kwamba hiyo imekuja kutaabisha Wakenya na kuzuia Mkenya wa kawaida apate matibabu, sababu hiyo ndio imekuwa SHIF na SHA.
Juzi namsikia wakati wa mazishi ya mwenda zake babake spika wa bunge la Senate Amason Jeffah Kingi anasema he had to pay 2 million kwa sababu alikuwa hajamsajili marehemu babake katika mpango wa SHA, lakini angekuwa amemsajili probably hangelipa hiyo pesa.
Kama watu yake hawalipi, sasa Mkenya mwingine nani atalipa? Hawalipi sababu haisaidii. Wale zote tumesikia na tuko wengi wakisema juu ya SHA, hata wale wanalipiwa nalipa kidogo sana, sio kama NHIF. Wakati wa NHIF hata kwa vijiji watu walikuwa wamesahau mambo ya kulipa ukienda hospitali. Kwa hospitali kidogo kidogo huko kwa government hospital, kila mtu alikuwa tu anaenda na kadi yake ya NHIF. Sasa SHA hakuna.
Wanalipa, kama wanalipa ni kidogo sana. Na sio kwa wengi wanalipa, ni wale wako na sauti wanalipiwa. Si tuliona mama akifurushwa hapa sababu amecomplain hajalipiwa. Eh? Anaenda kutolewa kwa hospitali akiomba matibabu. Hiyo ndio SHA ya kukukalia chapati, na hata ukijipeleka hospitali kama huyo mama, wanaweza kuja kukuabduct kwa hospitali. Tunauliza Daktari William Ruto ametuambia yeye ni daktari, ni PhD holder. Kama ni ya mambo ya sayansi na mimea, enda fanya kazi ya mimea, wachia hii kazi ya kuendesha Kenya wale wanaelewa. Eh? Na iko mtu anaweza kuwa hakuna degree haiwezi manage, lakini kama huwezi, enda hiyo umejigamba umesema uko nayo, enda fanya kazi ya mimea, wacha kazi ya kuendesha Na mifugo.
Ya mimea na mifugo. Yeah.
Upande wa mifugo, ukigusia mifugo, hivi majuzi Lakini alisema yeye amesomea, amehitimu.
Lakini mifugo yake sio ya Mkenya. Mkenya mwenyewe.
Kwa hivyo hata ile sindano, ile chanjo, alikuwa anaipigia debe, anasema mimi nimesoma na ujuzi wa haya mambo. Hivi Bi Martha Karua, hivi leo unasema Rais William Samoei Ruto hajui masuala na umuhimu wa chanjo kwa mifugo?
Basi achanje zake. No, Aende achanje zake, tukiona vile zinaenda, sababu ako na ng'ombe.
Daktari.
Achanje zake, tukiona vile zinaendelea tutafutiwa basi. Lakini usitamani kuchanja ng'ombe ya mwenzako kama anakataa. Mwache atawale kwake, wewe utawale kwa boma yako.
Alright. Kila mtu atawale kwake.
Na hata ukiwa rais, huna ruhusa yoyote kikatiba kulazimisha Mkenya mwingine kuchanja ng'ombe yake.
Dakika 42 zinakatika ndani ya studio, tuko naye party leader wa People's Liberation Party. Anasema unajua hata nyumba yako saa ingine ukiona imekaa kidogo hivi vibaya vibaya, lazima uirembeshe.
Unagusa touching moja mbili tatu pale.
Kama ni furniture utageuza, au Kama ni rangi.
Kama ni rangi pale. Ndio.
Ndio maana tunasema tume rebrand kutoka na Kenya to People's Liberation Party.
Liberation Party.
Na lazima tuzungumze kuhusiana pia na siasa, manake hii ni chama cha kisiasa. So lazima tuzungumze kuhusiana na siasa na haswa mlima ulioguswa. Lakini kwanza tusikie sauti yako hapa, Bi Martha Karua.
When people who are determined to oppress group or regroup, then people determined to liberate must regroup. And that is why all Kenyans of goodwill must join hands. We must push back and get our rights. We are saying no to making Kenya the capital of abductions in East Africa. We must push back. Fear is not an option. Hata ukiogopa atakukujia chini ya kitanda mahali umejificha. As Kenyans, we will not allow you to graduate as a dictator, because that's what you are trying.
Fear is not an option.
It is not.
Lakini It's not an option. Lakini kuna keyword ambayo umeizungumza hapo na nafikiri nilipick, Mheshimiwa Martha Karua, regrouping. Na kumekuwa na tetesi ya kwamba mnajipanga, you are regrouping, na mojawapo ya watu ambao mnaungana nao ni former deputy president Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni ambao tayari washa front presidential candidate wao.
Bwana Kalonzo, ndio.
Though kuna wakati pia ulisema ya kwamba kama ulivyosema kuhusiana na siasa za Uganda ya kwamba opposition wote they need to rally behind one candidate.
One candidate.
Yes.
So let as many candidates wajipendekeze, na nishajipendekeza mimi mwenyewe. Lakini zote tukumbuke, Kenya ni kubwa kushinda mtu yeyote.
Mtu mmoja.
Ujipendekeze, ujirembeshe, upige ndebe yako. Lakini zote tukijua iko mahali tutakutana. Ndivyo tuweze kupata mtu mmoja wa kupeperusha bendera yetu.
Candidate.
Nia yetu zote ni kuondoa serikali haramu ya William Ruto na watu yake, vibaraka wake, ndivyo Wakenya waweze kupumua hewa na maisha yao iweze kuendelea na tuweze kujikomboa kiuchumi, kisiasa na kisocio cultural. Zote tumekaliwa chapati.
Yeah. So kwa hivyo kile ambacho unathibitisha hapa ni kwamba yes, there's a possibility mkafanya kazi nyinyi wote, kina Eugene Wamalwa, kina
A real possibility, a determination. Kumbuka hata theme ya hii People's Liberation Party, PLP, unite, liberate.
Liberate.
So unity is a key component of what we are doing.
Kina Dr. Fred Matiang'i ambaye former
Everybody, any progressive who wants a change In this regime. Hata wale hawajajitangaza na watajitangaza kesho, lazima tuweke mlango wazi.
Okay.
Yeah.
Unajua baadhi ya Wakenya wanasema ya kwamba upande wa siasa ikifika wakati wa campaign, wanasema kwamba tunaona sura ni zile zile. Labda katika mwamko mpya kuna uwezekano labda tutaona sura tofauti.
Sura hata Wakenya ni wale wale. Hakuna wengine mtaimport.
Hawageuki.
Sura zitakuwa na Wakenya ni wale.
Ni zile zile zile,
Ndio.
Zinaweza badilika in the sense that watu wengi ambao hujawahi kusikia wakiuliza wakiomba kiti ya urais watakuja.
Ndio.
Lakini wewe unatuambia sura ni zile zile. Kwani Wakenya mmebadilika, mmeletwa kutoka nchi zingine? Sisi Wakenya ni wale wale. Lakini tuchaguane kwa umakini, tukijua yule tunachagua, awe ni MCA awe ni president, ni mtu anaweza chunga mali ya Wakenya na kuifanyisha kazi ya umuhimu kwa Mkenya wote.
Alright. The Judicial Service Commission JSC wanatarajiwa kufanya kikao nafikiri kesho, na top of the agenda ni kuhusiana na kubanduliwa kwa CJ Bi Martha Koome, na tulimsikia former deputy president again Rigathi Gachagua akisema rais, kama kutakuwa na njama ya kumbandua au akibanduliwa CJ Martha Koome, usikanyage Meru.
Mi nasema kila kitu ifanyike kisheria.
Ndio.
Otherwise it's hot air.
It's hot air. Is it possible? Okay.
Unajua hiyo koti ilitupatia lugha.
Ndio. Piki piki ponki.
Hot air.
Hot air.
Hot air.
Okay.
Kama sio kisheria, hot air.
Ndio.
Okay. So if it's not in the law, hot air.
Nafikiria kila Mkenya anasema twende kisheria.
Yes.
Kisheria.
Hata kama tungeenda kisheria, hata abductions hazingekuweko.
Yes, very true.
Mambo mingi, pesa yetu haingekuliwa vile inakuliwa. Pesa yetu haingeharibiwa, mambo ingekuwa swali.
Okay.
Iwe ni court, iwe ni bunge, kila kitu iende kisheria.
Ndio.
Okay.
Sababu there is too much hot air in the executive, in legislature and even in the judiciary.
Okay.
Kila mtu afanye kazi yake kisheria, sio kwa upendo wako.
Yeah.
Na mambo yote itakuwa shwari.
Aha. Na kuna wale ambao wanahisi ya kwamba ni kana kwamba executive imekalia the legislature.
Imekalia legislature na inajaribu pia kukalia judiciary, but we have I call them sparks of light, especially in the High Court and a bit of it kule koti ya rufaa, Court of Appeal.
Judiciary, yeah. Yes.
Tunaziona.
Ndio.
Na hata kwa magistrates tunaziona, iko kama mwangaza kidogo unaona huko. Na si kusema kwa sababu hakuna mwangaza wa kutosha ikaliwe. Iwachwe ijirekebishe.
Okay.
Na Wakenya wako na jinsi ya kurekebisha kisheria.
Yeah.
Kila kitu ifanyike vile matakwa ya Kenya imesema ifanyike, na yote iko kwa katiba yetu.
Tulikuwa na wakili Willis Otieno juzi tu, na akasema ya kwamba I respect akina Martha Karua and the rest ambao wameungana, kwa sababu wao wanasema pia they will be going for the top seat come 2027, akiwa na Jimmy Wanjigi and him being the deputy, God willing, kama tutafika uchaguzi wa 2027. Lakini anasema the other regroupings akina Martha Karua, them they are about ni kumtoa tu Dr. William, Dr. William, Dr. William. Sisi ours is about economic liberation.
Ajue mimi nishakuweko na tukaleta economic liberation with Kibaki.
Yes. Yes.
Hakuna president anafanya kazi peke yake, anafanya kazi na watu yake.
Yeah.
Mi nilikuwa naleta hiyo liberation kwa maji, naleta kuleta katiba mpya.
Ndio.
Nishafanya, niko na experience. Ni afadhali ajigambe, kila mtu ajirembeshe, ndivyo tumesema.
Yes.
Tukutane huko mbele.
Okay. Kwa hivyo tayari tushaona na tafikiri hawa Wakenya ni kana kwamba huwa hawaridhiki Bi Martha Karua, manake exit Kibaki, kaja Uhuru Kenyatta, wakasema ai, afadhali serikali ya Kibaki.
Kibaki, ndio.
Exit Kenyatta comes in Ruto, afadhali serikali ya Uhuru.
Ya
Probably exit Ruto na serikali ya Martha Karua, atasema tafadhali hiyo ya
Ya Ruto.
Inamaanisha ukiendesha vibaya, hata wa sasa iko watu wanasema afadhali Moi, na Moi alisema tutamumiss.
Ndio.
Tamkumbuka.
Sikuelewa, lakini afadhali yeye kushinda William Ruto. Unaona?
Yes.
Iko Moi alikuwa na utu. Mambo ikifika kiwango ingine alikuwa anawachilia sababu hataki nchi isambaratike. Lakini William Ruto afadhali nchi iishe abaki. Sijui atabaki akiongoza nani. Kwa hivyo ni kweli watu wanaweza sema afadhali Misri, lakini kuna lingana. Sikusikia wakati wa Kibaki watu wakisema afadhali
Afadhali Moi, yeah.
Moi.
Ni kusema alikuwa ameimprove. Kila serikali inatakiwa improve. Na kazi itakuweko kila wakati. Lakini mimi ningetaka kuambia kila mtu ako upinzani. Remember, kuwa na focus. Focus yetu iwe ni kuondoa serikali iliyoko ya ujambazi na kuweka serikali ambayo itakuwa na matakwa ya Wakenya mbele. Kwa hivyo focus on the common enemy of Kenyans ambaye ni serikali ya ujambazi iliyoko. Wachana na wapinzani wenzako. Focus.
Alright. Na katika hii kufocus, leo inasemekana ya kwamba Raila Odinga atakuwa na mkutano na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, na kuna options ambazo amebaki nazo ambayo labda ni probably kuja kuungana na former opposition allies, au aendelee na usuhuba wake au na uhusiano wake na Dr. William Ruto, au abaki ndani lakini huku nje aseme ya kwamba Sijihusishi na serikali.
William Ruto, Hajihusishi na serikali.
Mguu moja ndani, mguu mwingine nje.
So
Labda wewe vile mmekuwa pamoja na yeye, mmefanya kazi pamoja, labda hivi katika hizi options nne hivi ungekuwa karibu na yeye kwa sasa ungemwelezea vipi?
Mmekuwa pamoja.
Mimi sitamwelezea chochote.
Na if
Ndio.
Nitamwambia ni soko huru. Lakini ukichagua kuwa na Ruto, do the right thing. Fanya post election coalition agreement. Ndivyo tujue uko ndani kabisa. Lakini mambo ya mguu mmoja ndani ingine nje, hiyo ni haramu kwa Wakenya. Hiyo tu ndio naweza sema, lakini option ni zake. Achague yeye mwenyewe.
Akireach out, are you willing to listen, Mheshimiwa Martha Karua?
Kureach out namna gani?
Akisema Wacha tuje tukae pamoja tu.
Nataka kujiunga.
Unajua mimi niliondoka Azimio kitambo na Kenya iliondoka Azimio kitambo.
Anajua.
Lakini akitaka kuja People's Liberation Party is welcome.
Tafanya kazi na
Ambayo it's almost next to impossible, right?
Unajua, Chama ni kama kanisa. Kila mtu ako welcome.
Ako ndani.
Yeah. Sababu sitoki People's Liberation Party.
Akisema muungane tena.
Akija kwa walio wengi kuungana, every Kenyan is welcome. Yeah, he's still our brother. Hata kama kisiasa tumewachana, he's still a brother and friend. That's the big thing.
Let's talk about your book, Mheshimiwa Martha Karua, Against the Tide. Mbona Against the Tide? Na by the way, main man Rio, Martha Karua started off with a salary ya 3,000.
Ndio.
Mpaka mahali umefika leo. Wow.
Ikifanywa deductions unapeleka nyumbani 2650.
Kwa hivyo huo uchungu mliusikia kuanzia kitambo.
Lakini hiyo pesa ilikuwa inatosha Sikuwa naweza save.
Wakati huo.
Lakini nilikuwa nakaa vizuri, nilikaa kwa nyumba pale golf course, ilikuwa brand new estate. Tulikuwa tunakaa na friend yangu ambaye ni jaji leo, siwezi nikamtaja.
Ndio.
Tulikuwa classmates. Kwa hivyo nyumba ilikuwa ya 20 24 26, analipa 12, I think it was 24 sababu alikuwa analipa 12, nalipa 12.
Huo ni mwaka gani huo?
Ah, 81, wengine hawakuwa wamezaliwa.
Hawakuwa wamezaliwa, yeah, very true.
82 actually. So alafu zile zinabaki, fare yangu ya mwezi mzima ilikuwa ni kama 200. Unaona? So unawachiwa za chakula na hata za nguo, unajipanga panga tu na hiyo kasalary.
Kwa hivyo safari ulianza mbali.
Safari kutoka pale mapali ulianza mpaka mahali ambapo umefika leo. A lot of changes katika taifa letu.
Have happened, yeah.
We are doing good as a country au bado tunaenda chini? Manake definitely wakati ambapo ulianza, Martha Karua, I believe kama ulivyosema, nyumba yako lazima unairembesha rembesha.
No.
Kwa hivyo kama ilianza 82, lazima sasa unazidi kuirembesha kila siku.
Na ndivyo tukapigania constitutional review.
Taifa hili
Hiyo ilikuwa ni kurembesha nyumba. Tukaleta Tukaondoa KANU, tukaja kama NRC kurembesha. Tunaendelea kurembesha na wakati huu wa Kenya nyumba imeanza kubomoka. Eh?
Inahitaji renovation.
Hata ikinyesha, major renovation. Eh? Tusiofurusha hii serikali haramu, nyumba itaanguka yote.
Wanasema hakuna mahali there's no way Kenya tunaweza kuwa na one term president. Martha Karua, how one term president? How?
Ilianza lini kwanza?
Tutaongea juu yake tukiwa tumemwangusha. Kwa hivyo tumwangushe kwanza and then to discuss iliendaje ikawa ni one term. Lengo letu Mkenya ni kuondoa ile mguu umewekwa kwa shingo yako hata hewa hupumui. Ni kufa au kuondoa. This is a life and death matter. Kwa hivyo tuondoe hiyo mguu iko kwa shingo na ni serikali haramu ya William Ruto na KK.
Yeah. Na katika
Kisha tutakuwa tunaongea vile kulienda.
Kwa hivyo kuna imani ya kwamba kuna uwezekano mkubwa inaweza kuwezekana.
Itawezekana.
All right.
Katika hii regrouping labda wakisema wana support another candidate and not you. Hiyo utasupport hiyo?
Nitaridhika. Hebu nikwambie, nilianza kusema Kenya is bigger than any one of us.
All right.
Lazima nijiulize, ni lazima ni haribu Kenya ikose kupata transformation nikijipendekeza mimi mwenyewe.
Ikuwe ni mimi? Yeah.
Ni afadhali tuweze hii collective responsibility ya kuondoa serikali mbovu, serikali haramu na tulete mwamko mpya vile tulifanya wakati wa 202.
Okay. Wacha tupokee hata kangalau simu moja tu hapa. Halo.
Halo bwana, hivi habari ya asubuhi.
Nzuri kabisa, karibu sana.
Mimi nataka nikwambie hivi, niko Nakuru.
Yes.
Hello?
Yes, karibu.
Niko Nakuru.
Eh?
Niko Nakuru.
Yes, endelea, tunakusikia.
Lakini afadhali Ruto mara 20 kuliko Karua. Karua amejaa kiburi. Unajua bila anaongea.
Hello, good morning.
Hata hiyo ni view.
Good. Yes.
Vipi?
Safi.
Sawa, sasa mi nataka kuuliza mheshimiwa.
Ehe.
Unajua wameweka
Swali lako kwa haraka haraka tupishe wengine.
Ruto.
Ehe.
Sasa vipi?
Hello, good morning.
Nzuri.
Yes sir.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Nzuri kabisa. Swali lako kwa haraka au maoni yako, tupishe mwingine.
Okay, Mheshimiwa Martha Karua.
Anakusikiza?
Habari ya asubuhi.
Iko salama.
Huyu ni kijana mdogo Andrew Murang'a.
Yes.
Right.
Sasa mimi chenye naweza sema tu, iwapo mtaungana wawili, muungano wa kina Eugene Wamalwa, hiyo itakuwa sawa na mtakuwa na msimamo mzuri wa kutoa huyu Mr. Ruto, lakini iwapo mtagawana, naona itakuwa ngumu sana kumtoa. Hiyo tu ndio mimi naweza sema.
Alright.
Alright, thank you.
Asante, na nafikiri ndo hiyo amezungumza hapa ya kwamba you know what we need one strong candidate of the opposition. Hello.
Hello Radio Maisha.
Yes sir. Swali lako, maoni yako kwa haraka haraka.
Aje mimi ninapongeza tu kipindi na wasikiliza.
Shukran sana.
Asante Mr. George, tuko mbele pamoja. Natamani tungepokea zaidi, lakini the general feeling, Bi Martha Karua, nafikiri umetembea, umesikia Wakenya. Kenyans are unhappy, Wanalia kila mahali.
Wanalia kila mahali.
Zungumza na Wakenya zaidi ya milioni 3 wamekuwa wakifuatilia asubuhi ya leo, all the way kutoka Nairobi mpaka Kitui mpaka Mombasa, Lamu, all the way all over the country. Zungumza na huyu Mkenya.
Mi ningependa kusema nyumba yetu iko na uchafu mbaya na ni sisi tutafagia na kutengeneza. Kwa hivyo tuungane zote, tuungane kuondoa serikali ambayo inatutendea unyama na kuleta serikali ambayo itazingatia matakwa ya Wakenya.
Ndio.
Na wale tunatafuta viti, tuzidi kuelewa ya kwamba Kenya ni kubwa kushinda sisi zote. Na kwa hivyo yule atachaguliwa, huyo ndiye atafuatwa na kila Wakenya. Na kama sio mimi, mimi niko tayari. Kama ni mwenzangu, basi tumsukume aingie. Hiyo kiti haiwezi kaliwa na watu wawili. Kama viti yoyote ni kila kiti inakaliwa na
mtu
mtu mmoja.
Si hata hiyo ilipita, nilikuwa nimesupport Raila. Angekuwa rais, singekuwa rais.
Ndio.
Na hata kama ningeenda for governor, singekuwa rais. Kwa hivyo kila Mkenya awe na hiyo roho ya kwamba weka Kenya mbele, mambo ingine nyuma.
Baadaye.
Na kuna tofauti, tukimalizia Bi Martha Karua, kuna tofauti ya kiburi and being firm. Kuna tofauti Ni kuwa firm.
Unafaa kuelewa hiyo.
Yeah, wacha na huyo, lakini lazima ukubali mtu aseme vile anasema.
Ndio.
Mimi sina kiburi, lakini sababu wanawake si wengi wale wako mbele wakiongea, wakiona mwanamke akiongea, hiyo ndio utaambiwa kiburi.
Ndio.
Kiburi nilifikiria kwa wale viongozi wote wako kwa hiyo nyadhifa ya juu. Kiburi ni ya Dr. Ruto, si ya mtu mwingine.
Oh, wow.
Hiyo ndio kiburi.
Yeah. Martha Karua, definitely wakati ambapo tutazidi kuengage Bi Martha Karua wakati ambapo pia uchaguzi unakaribia, Angalau tuweze kuelimisha Mkenya, manake education lazima tuzidi kuwakumbusha tu Wakenya kila siku na kuwapatia civic education.
Ndio.
Hiyo ni kweli.
Yeah.
Na waalika wote kwa People's Liberation Party.
Yes.
Brand reveal tarehe 27 ambayo ni Thursday.
Itakuwa wapi?
Itakuwa hapo kwa headquarter yetu.
Headquarter yenu
Hapa Nairobi.
Hapa Nairobi.
Woodlands Road.
Woodlands Road. Okay.
Come one, come all.
Itakuwa tarehe ngapi?
Come one, come
Tarehe 27.
Tarehe 27, that is on Thursday.
Alhamisi.
Alhamisi, this coming Thursday.
Tukomboe Kenya na tukomboe East Africa na Afrika.
Umewaalika wale viongozi wengine pia manake?
Utatuona.
Okay.
Ndugu zangu wote.
Wamealikwa.
Umealikwa.
Tutakuwa hapo
Na pia dada.
Tutakuja.
Yeah. Tutakuja kuangalia bila shaka hiyo rebrand ya na Kenya to People's Liberation
Liberation
Party.
Party.
Yes.
Party leader yuko hapa, Martha Karua. Waiting for Thursday. Are you ready for Thursday?
I'm ready for Thursday. Tumealikwa rasmi, kwani tusiende?
Alright. Tupatane huko basi. Thank you so much.
Aya, asante sana.